Kama ulitazama mechi kati ya Marekani na Wales juzi, basi utakuwa umefahamu ama umemwona kijana anaitwa Timothy Weah ambaye ndiye aliyefunga goli la Marekani. Sasa Timothy Weah ni mtoto wa rais wa Liberia George Weah, ambaye unafahamu kwamba ni mchezaji wa zamani wa Liberia na timu mbalimbali za Uingereza, na ndio mchezaji pekee katika historia wa Afrika ambaye amewahi kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Timothy Weah ana umri wa miaka 22, mtoto mdogo kabisa, ni mtoto wa tatu wa rais wa Liberia George Weah na mama yake Clara ambaye ni raia wa Jamaica. Timothy ni raia wa Marekani kwa kuzaliwa, pia ni raia wa Ufaransa na Liberia. Kwa hiyo ana uraia wa nchi tatu, Marekani, Ufaransa na Liberia, lakini amechagua kuichezea Marekani. Alifundishwa kucheza soka na baba yake wakati akiishi huko Marekani, na akiwa na miaka 13 alifanya jaribio la kujiunga na Chelsea, lakini mwaka 2014 alihamia Ufaransa akajifunza soka katika kituo cha PSG, na mnamo mwaka 2018 alitangazwa kuwa katika kikosi cha kwanza cha PSG, timu ambayo baba yake alichezea miaka ya 90. Hii si mara ya kwanza kuiwakilisha Marekani, kwani alishawahi kucheza kombe la dunia la vijana chini ya miaka 20 huko India mwaka 2017, na pia alichezea Marekani katika michuano hiyo hiyo ilipofanyika Poland mwaka 2019. Tofauti na soka, Timothy ni mtayarishaji wa muziki na ni kitu anachokipenda kukifanya katika muda wake wa ziada. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba baba yake George Weah alipata naye chakula cha usiku, alipata naye dina wakiwa na familia. Akawa ameposti hiyo picha akiwa pamoja na familia hii pamoja na mtoto wao huyo, na akawa ameandika kwenye Twitter, "Just had dinner with my son Timothy Weah, proud dad," kwamba nimetoka kupata chakula cha usiku na mtoto wangu, najivunia kuwa baba. Kwa hiyo pamoja na kwamba katika mchezo huo goli la Timothy halikuwa na msaada wa kushinda, bali Wales walisawazisha na hivyo matokeo ya mwisho yalikuwa ni bao 1-1. Lakini ni wazi kwamba mechi hiyo ya Marekani ikawa imetengeneza spotlight kubwa sana kwa Timothy Weah. Bila shaka sasa hivi watu watakuwa wanamwangalia kwa uzuri zaidi katika kombe hilo la dunia, japokuwa of course anachezea Paris Saint-Germain, lakini bado kupitia hapo katika kombe la dunia atashine zaidi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaendelea katika kombe la dunia na kuangalia kwa sport hawa watu ambao wana historia za aina yake. Kama hivi unaona baba yake sasa hivi ni rais wa Liberia, lakini vile vile ni mchezaji ambaye aliwahi kuweka historia ya wachezaji wa bara la Afrika. Lakini ndio hivyo, tusubiri tuone katika mechi ijayo, je, Timothy Weah atatisha tena kama ambavyo alitisha katika mechi ya kwanza dhidi ya Wales?